Action.
Okay, umetuambia kwamba kuna ibada ambazo mnazifanya za kutoa sadaka na hizi ibada zinafanyikia baharini. Kwa nini ibada hizi zimechagua ama zimechaguliwa kufanyikia baharini na sio sehemu nyinginezo kama kwenye temple?
Asante. Kiapo chochote ambacho mara ya kwanza kabisa mchaguliwa wa kwanza ambaye ni chosen one anayechaguliwa na Freemasons, kuchaguliwa na Freemasons, ni lazima kiapo chake cha kwanza akakifanye baharini.
Mhm. Mhm. Mm.
Na pia baada ya mafanikio yeye kufika kwenye njia ya mafanikio, atapita Grand Lodge, atapita Masonic Temple, lakini kwenye mafanikio pia ni lazima akasacrifice ama akatoe sadaka baharini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini baharini?
Mhm.
Kwa sababu tuliaminishwa tangu enzi ya kwamba hata ile siri ya Hiram Abiff alipouawa, baba yetu wa imani wa Freemasons, tunamsikitikia sana kama watu wengine wanavyomsikitikia Masiha, mitume wengine, wana sisi tuna imani zetu tunamsikitikia Solomoni
Mhm. Mhm. Nikukatishe kidogo hapa.
na yeah.
Inamaanisha Mfalme Suleiman ndio baba wa Freemason.
Yes, Mfalme Suleiman ndio baba wa Freemasons, ndugu mwandishi, kwa sababu Suleiman ndiye mtu aliyepewa nguvu kubwa sana na Mungu.
Mhm. Okay.
Licha ya yeye hakuwa kwenye unabii wa mambo mengi, lakini kwenye upande wa mafanikio hakuna mtu aliyepewa mamlaka ya kupewa hekima, hakuna mtu aliyepewa mamlaka ya utajiri, hakuna mtu aliyepewa mamlaka kubwa ya kuijua siri ya mafanikio kama Solomon King Solomon ama Suleiman bin Daudi.
Mhm. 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 Mhm.
Yeye alipewa mamlaka makubwa sana ya kuijua siri ya mafanikio, na ile siri ilikwenda kuzikwa baharini.
Mhm.
Kwa hiyo tunaamini kwenye bahari, tunapokwenda kutoa sadaka za wanyama baharini, kama hivi ambavyo umeniuliza swali la kwanza kwamba kwa nini tunaona hii Jude of Synagogue ama Pentagon ambayo katikati imeonyesha kama kichwa cha mbuzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana yake hii ni sacrifice.
Mhm.
Sacrifice, kichwa hichi kimewekwa kwenye pembe nne na tano. Watu hawajui dunia kama ina pembe tano. Hii Jude of Synagogue ambayo yenyewe ni Pentagon ama pembe tano, maana yake ile pembe ya mwisho ama katikati kuna siri ya mafanikio ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuijua.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo ngoja, Freemason wanaamini kwamba dunia ina pembe tano na si duara.
Yes, sisi tunaamini kwenye pembe tano za dunia.
Dunia sio duara, ni pembe tano.
Yes, kwa nini kama ni duara unasema ina pembe nne, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi?
Mhm.
Kwa nini unasema pembe nne kama ni duara?
Kwa hiyo ina pembe tano, sio pembe nne.
Binadamu anaishi wapi kwenye dunia? Si katikati?
Mhm.
Maana yake katika ama ukatikati wa kuishi kwa mwanadamu, maana yake yeye ndiyo anakamilisha ile Pentagon, nyota ambayo inampa mamlaka ya kuiangaza, ya kuitawala dunia.
Mm.
Ni mambo ambayo hamwezi kuyaelewa ndugu mwandishi.
Yeah.
Yes.
Wewe ulijifunzia wapi sana hivi vitu Mjiku?
Unapoingia kwenye uandishi wa habari lazima utajifunza, kuna mambo ambayo ni lazima ujifunze, kwa sababu uandishi wa habari itakuwa ni keria yako.
Mhm.
Kwa unapoingia kwenye Ukristo utajifunza kwamba Ukristo una kitu gani.
Mm. Mm.
Kwenye Uislamu utajifunza kwamba Qur'ani imezungumzwa Kiarabu, lakini imezungumzia nini.
Mhm.
Kwa hiyo kila kitu ambacho wewe kiko kwenye imani yako umekitaka kukijua, lazima utakijua na utakifafanua kwa vile ambavyo unajua.
Mm. Mhm.
Yes.
Turudi baharini.
Ndio.
Kule baharini kuna siri gani nyingine nzito ukiachilia mbali hii ya hicho kitu ambacho kinaenda kuzikwa huko baharini ambayo nyinyi inawapa nguvu ya kwenda kufanyia sadaka kule?
Cha kwanza, bahari ni maji. Unaamini hilo?
Yeah.
Bahari ni maji.
Mhm.
Unaamini robo tatu ya dunia ni maji?
Yeah.
Unaamini hilo?
Mhm.
Kama unaamini robo tatu ya dunia ni maji, maana yake Mungu aliipendelea bahari kuliko ardhi.
Mhm. Mm.
Na unaamini mwili wa binadamu asilimia 75 ni maji?
Hapana, sijui.
Hujui hilo. Maana yake mwili wa binadamu unahitaji kuwa na asilimia 75.
Mm.
Kwenye maji nimekujibu kwa kawaida, lakini nataka nikujibu deeply kidogo.
Mhm.
Kwenye maji Mungu aliipa bahari viumbe wengi wakubwa, aliipa bahari mamlaka makubwa, aliipa bahari siri kubwa ya mafanikio.
Mhm. Mm. Mhm.
Sisi tunaamini tunapokwenda baharini, tunapokwenda katika mahala ambapo tuliweka siri, siri ya mafanikio, ni lazima tuiamini bahari, kwa sababu bahari ina mambo mengi, lakini imenyamaza kimya.
Mm. Mhm.
Kama ingepewa nafasi ya kuzungumza bahari, basi wanadamu wasingeongea.
Mhm. Okay.
Yeah.
Process inakuwaje mtu anapokwenda kutoa sadaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Process ya kwanza ni lazima mimi nafikiri swali lako ni zuri. Process ya kwanza mtu anapoingia kwenye Freemason akichaguliwa kuwa chosen one, ni lazima kwanza akaape kiapo chake kwa mtu anaitwa Shamshia. Shamshia ni sawasawa na kuhani au ni sawasawa na mchungaji anapokwenda kukubatiza. Maana yake unabatizwa kwenye imani, ndugu mwandishi.
Yaani unaingia kwenye imani.
Yes, kwamba wewe ni fulani, Elizabeth tunakubatiza, dini yako itakuwa ni Ukristo. Ni sawasawa na mtu anayekwenda kusilimishwa, wewe unasilimishwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo process ya kwanza ni lazima uamini kwenye Shamshia. Shamshia inapokwenda kukuaminisha ama kukuchagua wewe uwe mwanachama wa Freemasons kwa imani za ndani, basi wewe una uwezo wa kuwa mwanachama wa Freemasons. Maana yake Shamshia ni jopo la washika upanga, Grandmaster ama kuhani ambaye atakuchagua wewe kuwa mwanachama, na sio process ya kawaida, inachukua muda kidogo, sio kama ambavyo wanafikiria watu wengi kwamba Freemasons unapojiunga basi leo unaanza kubeba masanduku ya hela kichwani, leo umetajirika. Hapana, ina process zake ndio.
Kwa hiyo ni mpaka uchaguliwe, kumbe sio kwamba kama mtu anataka kujiunga na Freemason akakutafuta wewe unaweza kumuunganisha, sio hivyo?
Kila mtu anachaguliwa kuwa Rotary Class ama Rotary Club kwenye daraja la kwanza. Unaweza ukaprocess kwamba mimi nahitaji kujiunga na Freemasons. Freemasons ikakuingiza kwenye kitu kinaitwa Rotary Club. Maana yake wale watu ambao wanasifika wataaminika kuwa wana sifa ya kuwa wanachama. Sio wewe sasa ujitangulizie sifa. Ni sawasawa mimi napokuja kwako Set TV kwamba sasa Set TV mimi nataka leo nifanye jukumu fulani na wewe, ni lazima utaangalia huyu mtu yuko sahihi kuwa kwenye jambo hili, huyu mtu atakuwa sahihi nitakapotaka kufanya naye jambo fulani. Kwa hiyo hata sisi tuna mchakato ambao utawekwa kwenye kitu kinaitwa Rotary Club.
Yeah.
Rotary Club kwamba unawekwa kwenye uchunguzi kwamba utaweza, nyota zako, nafasi yako itaweza kuwa na sisi baadaye, utakuwa mchaguliwa, maana yake utakwenda kwenye ile chosen one.
Okay.
Yeah.
Vitu gani anatakiwa kuwa navyo mtu ambaye anataka kujiunga?
Mtu yoyote yule ambaye ana imani na kuiamini Freemasons anaweza kuwa mwanachama wa Freemasons.
Niliwahi kusikia kwamba lazima mtu awe yuko amezama kwenye dini yake ambayo anayo, ndio inakuwa ni rahisi yeye kuweza kujiunga katika imani ya Freemason.
Yes, kwa sababu tunaamini kwenye Mungu. Sisi tunaamini Mungu, na hili swali naomba watu wengi walifahamu vizuri sana. Freemasonry inaamini kwenye Mungu. Tunaamini Mungu ndio mjenzi wa dunia hii. Kwa hiyo sisi tunapomtaka mtu awe kwenye imani yake, maana yake tunataka kwanza amwamini Mungu. Tunataka kwanza akae kwenye imani za kimungu.
Okay.
Baada ya hapo ndio anaweza kuwa pamoja na sisi.
Sawa. Hivi vifaa vinakuwaga na kazi gani? Kwa mfano tumeona uko na pete, uko na nguo ambazo zina alama na vitu vingine ambavyo viko hapa. Hivi vinatumika kwenye nini hasa?
Kwa mfano pete, kila pete ina kazi kubwa. Hii mimi, kuna watu wengi wamezoea kuwa na ringi ambayo ni accepted Mason ringi, lakini mimi hii kila ringi inapozunguka ina madaraja, kwa sababu mimi ni madaraja 11 ya Afrika, madaraja 11 ya Kiafrika. Kila ringi inapozunguka ina daraja lake. Sasa hivi vifaa ni sawasawa na mtu ambaye yupo kwenye dini, anaamini ukienda kwenye Ukristo lazima uende kanisani, uende na Biblia, si ndio? Kwa imani yake. Huwezi kwenda msikitini ukaenda na Biblia. Ukaenda msikitini uende na msahafu. Kwa hiyo kila kitu kilichoko hapa kina represent kitu fulani. Kwa mfano, logo ya GRT watu wengi hawaifahamu.
Yeah.
Hii ni logo ambayo inamaanisha kwamba ulimwengu na mamlaka yako mikononi mwetu. Na nyinyi hamjui GRT ndio ina represent kampuni kubwa inaitwa Google. Unalifahamu hilo?
Sijawahi kujua kivipi yani?
Hujawahi kulifahamu? Yes. GRT kwa sababu Freemasons imeyainua mashirika makubwa, Freemasons imeinua taasisi kubwa, Freemasons imeinua hata huu uandishi wa habari unaouona ulitokana na kazi za mababu zetu, kwa sababu walikuwa na mamlaka ya kutaka dunia itangazwe iwe na nafasi moja. Kwa hiyo mnapoona kwa mfano hizi logo, Ama vitu fulani vina maana, havina maana hiyo mnayoifikiria.
Okay.
Muda na masaa, majira na wakati viko kwenye mamlaka, lakini sio kwa sababu ya kumwabudu shetani. Ni akili za watu waliokaa chini wakaamua kufikiria ni namna gani tuikutanishe Set TV, tuwakutanishe na watu wengine, ni namna gani tutengeneze fedha, namna gani tutengeneze foundry hizi ambazo zitawasaidia watu duniani.
Mm. Mhm. Mhm.
Walikaa watu wenye akili, walikaa watu waliokuwa pamoja, waliungana na kutengeneza mambo ya kuisaidia dunia.
Mm.
Mimi nimekuambia hii GRT unayoiona hii ama hiyo hapo kwenye upanga, maana yake hii kampuni ya Google iko chini ya Freemason.
Mm. Mm.
Sasa niambie, nataka nikuulize kama kuna kitu unakifanya ukakiuliza duniani kama hujaiuliza Google, muulize mtu mwingine yoyote.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nakuja hapo, inamaanisha kwamba watu wengi tunaitumia Freemason pasina wenyewe kujua, eh?
Pasipo kujua, yes.
Okay.
Yes, kwa sababu mmeamua kumhukumu. Hata Yesu mnamuona hafai, lakini alihukumiwa kwa sababu ya dhambi zenu.
Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo Freemasons inatumika kuchapwa fimbo kwa sababu ya watu pasipo kuijua Freemasons ina mchango gani.
Mhm.
Ndio.
Hizi pete zako ambazo pia tumeona unazigawa kwa vijana, eh?
Yeah.
Nitachukua nani hizi insert.
Yes.
Hizi pete ni kweli ni za bahati? Maana tunasikia watu wanasema kwamba hizi pete ukiwa nazo unakuwa tajiri.
Yes, hii pete ambayo unaweza kuona hapo, pete hii sio bahati tu.
Mhm.
Watu wengi wamekuwa wakishindwa kujua kwamba hii pete inaitwa Accepted Mason Ring, ambayo ndani yake inaingia kwenye kiapo kinaitwa the Black Mass.
Mhm. Ukivaa hii pete tayari umekuwa Freemason.
Ukivaa hii pete huwezi kuwa Freemason, kwa sababu hata mimi nikiamua kuchukua hii microphone nikaweka hii stika ya Set TV, simaanishi mimi ni Set TV.
Mm. Yeah.
Sawa sawa.
Mhm.
Kwa hiyo uhalisia wa kuvaa hii pete unategemea na uhalisia wa wewe unataka kitu gani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sio kila mtu anayevaa pete ni Freemason. Ndio maana wametokea vijana sasa hivi wanaonyesha pete, wanadanganya watu.
Mm. Mhm.
Mtu anakaa kwenye mkorosho anasema mimi nina tajiri na majumba mawili. Imebakia kuwa historia ya kuidanganya dunia, kwa sababu ukitaka kuidanganya dunia ni lazima ucheze na watu ambao watakuwa chini ya akili yako.
Mhm.
Ndio.
Speaking of hawa vijana ambao wamekuwa wakidanganya watu, unadhani ni kwa nini wimbi la watu ambao wanajifanya wao ni Freemason, wanaweka mabango kwenye mikorosho huko linazidi kuwa jingi? Unadhani ni kwa nini?
Wewe ulishawahi kuona mtu anakuambia yeye ni mwanachama wa Freemasons alafu unakuta bango liko kwenye mbuyu?
Mhm.
Freemasons ya namna gani inaweza kuwa namna hiyo?
Mhm.
Au kamkuta Freemasons anakuambia mimi nakuunganisha nitumie 33,360. Kama sio mtu anatafuta hela ya kula ya ugali moto, anatafuta hela ya mboga na kuweka luku nyumbani kwake.
Mhm.
Hakuna Freemasons chipa namna hiyo.
Mm.
Na watu wengi wakae wajue kwamba Freemasons ni mchakato, ni kitu ambacho kinahitaji uwe na muda, ujitolee, uaminiwe, uamue kujiamini kwenye nafasi fulani, uchakatwe.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukishachakatwa, yani sawasawa na muhindi ukiutoa kwenye bua lake uchipeleke sehemu fulani, ukisha utoa sehemu fulani uende usage mahindi, mahindi yawe kwenye package fulani, watu wale.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu ni mchakato.
Mhm.
Kwa hiyo historia ya mtu kukuambia mimi mwanachama wa Freemasons au naunganisha mtu Freemasons ameweka bango kwenye nguzo ya umeme, wewe unakwenda kusoma, hakuna Freemasons wa namna hiyo.
Mm.
Au mtu anajitangaza tu mimi mwanachama wa Freemasons kwenye mtandao wa kijamii, njoo nikupatie fomu ulipie 30,000. Huwezi kujiunga Freemasons na 33,000.
Mm.
Huwezi kupata utajiri mwandishi wa habari TV kwa shilingi 33,000 hata siku moja.
Mhm. Mhm.
Utajiri ni mchakato mkubwa, ndio.
Kwenye upande wa pete na yenyewe pia ina mchakato ili uweze kufanikiwa labda.
Hii pete ina kitu kinaitwa Black Mass ama Lotto Weapon Contract, ambayo Black Mass ni ibada kubwa sana kwenye maisha. Unaposikia Black Mass maana yake unabarikiwa, unapelekwa mahala kwenye mafanikio.
Mhm.
Ukisikia pete mtu anavaa accepted Mason ring ama akavaa pete ya namna yote ambayo imepita kwenye Black Mass, huyu mtu si lazima awe na pesa tu, anaweza kuwa maarufu, anaweza kupitia shughuli nyingine.
Mm. Mm. Mhm. Nizime iwashe. Sorry. Sawa sawa, eh?